Mnamo mwaka 2020 Blue Cross ilianza kutekeleza mradi wake wenye jina la Afya kwa Vijana na Jamii, kuzuia madhara yatokanayo na matumizi ya pombe, dawa za kulevya na tumbaku, jiji la Arusha, Tanzania. Na mradi huu unatekelezwa hadi mwaka 2024 kama sehemu ya kwanza ya utekelezaji. Blue Cross inatazamia kukuza mtindo wa maisha bora na huru bila matumizi ya pombe, dawa za kulevya hapa nchini kwetu. Tuna kampeni inayosema najivunia kutokutumia dawa za kulevya. Hii ni pamoja na jitihada ambazo tunaweka kama shirika kuhakikisha kwamba tunapunguza matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kazi zetu ni kupunguza ukatili wa kijinsia, unyanyasaji, dhuluma, udhalilishaji miongoni mwa wanajamii kwa wanawake na wasichana. Lakini pia tunaiwezesha wanajamii wawe na sauti ya pamoja na kuchukua hatua ili kuzuia matumizi ya dawa za kulevya ikiwa ni pamoja na pombe. Lakini pia kazi yetu ya nne ni kuwawezesha wanawake wanaoishi kwenye mazingira magumu wapatao 20 kuwa na ruzuku au mbegu ambayo hiyo haina riba ili iwaendeleze kibiashara, lakini pia waweze kujikwamua kiuchumi. Na kazi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshaianza kwa mwaka huu. Lakini pia kwa upande wa Kanisa la Moravian Tanzania, ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri, kwa upande wa Kanisa la Moravian Jimbo la Kusini na Kusini Magharibi, chini ya ufadhili wa shirika la Mission 21, Kanisa la Moravian wanatekeleza miradi ifuatayo. Kwanza, elimu. Kuwasomesha watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuwapatia mahitaji maalum kama vile sare za shule, karo pamoja na mahitaji mengine. Lakini pia kuwapa na kutoa elimu ya ufundi kwa vijana mbalimbali ili waweze kujiajiri wenyewe na kuendesha maisha yao. Lakini pia wanatoa mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake, vijana na makundi maalum. Lakini pia wanatoa mafunzo mbalimbali kwa waelimishaji rika, vijana na makundi mengine juu ya ukatili wa kijinsia.
Napenda kueleza baadhi ya jitihada zinazofanywa na serikali ikiwa ni juhudi na kupinga ukatili wa kijinsia nchini. Hadi sasa serikali imewezesha kuanzisha madawati 332 ya kupinga ukatili wa kijinsia katika vyuo vikuu vya kati na madawati katika maeneo ya masoko katika mikoa 14 na halmashauri 96 na jumla ya masoko 187 yameanzishwa madawati hayo. Serikali itaendelea na utekelezaji wa mpango wa pili wa MTAKUWA ambapo miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji ya awamu ya kwanza wa MTAKUWA ni pamoja na kuanzishwa kwa madawati 18,186 ya kati na 20,750 katika ngazi za mikoa, halmashauri, kata, vijiji na mitaa. Aidha, jitihada zinaendelea kuhakikisha kamati hizo zinaundwa katika maeneo yote hapa nchini. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau katika kuratibu kampeni za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Aidha, kampeni mbalimbali za ukatili wa kijinsia nchini zimeanzishwa ikiwemo Zijue Fursa, Imarisha Uchumi, Kataa Ukatili, Kazi Iendelee, Zifiukuki pamoja na kampeni mbalimbali zinazotekelezwa kwa ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa. Serikali inatoa pongezi kwa wadau mbalimbali wanaotekeleza afua na kutokomeza ukatili hususan katika shirika hili la Blue Cross, shirika la Mission 21 pamoja na kanisa la Moravian. Kazi yenu ni sehemu njema na itasaidia kutoa elimu kwa umma kwa lengo la kuwa na jamii huru dhidi ya ukatili wa kijinsia. Ni matarajio yangu kuwa mtandao tutakaowazindua leo utaendelea kuwa na kimbilio na msaada mkubwa kwa wananchi, hasa katika mikoa iliyofanyiwa kazi pamoja na mikoa yote hapa Tanzania. Tumeona mada ambazo zilizotolewa na wadau wetu, wametoa mada ambazo zinaenda na wakati, na mada hizo ambazo zitasaidia sana kutoa elimu katika jamii Ili wananchi waweze kupata elimu ambayo inakusudiwa ya kuondokana na ukatili. Ni kweli vitendo vingi vinatokea vya ukatili katika sehemu mbalimbali na vya aina mbalimbali. Hii yote inatokana na wananchi bado hawajapata elimu, hasa ngazi za chini kule vijijini, kwa sababu wao ni wanakosa zile habari ambazo zinazotolewa. Sisi wadau sana tunatoa tunaelimisha katika mjini, si sana kwenda vijijini, na vijijini ndio kunakotokea matokeo yote hayo ambayo ya ukatili, watu kuuana, kuumizana, yani matokeo mabaya yote yanatokea sehemu hiyo. Kwa hivyo niwaombe tu wadau, mtapotoka hapa muhakikishe katika kutoa elimu zenu mwende vijijini.
Naitwa Owen Dickson Msumba, ni mwelimishaji rika kutokea mkoa wa Mbeya, Kanisa Mountain Tanzania. Mimi ni ombi tu kwa mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mwakilishi wa jeshi la polisi pale kwamba tunaomba mtushike mkono pale tunapofanya kazi, tunategemea nguvu yenu kwa sababu sisi tunatoa elimu, lakini pale tunapogundua kwamba kuna mhalifu amefanya jambo, sisi kwa wenyewe tunashindwa kuchukua hatua. Kwa hiyo tunategemea sana nguvu yenu hapo ndo.
Hivyo wakati wa kutoa elimu ya usawa wa kijinsia tutumie maneno yale ambayo yanaleta nguvu na hamasa kwa wanaume na wavulana kushiriki katika kuleta usawa wa kijinsia, kwa sababu tunatambua ya kwamba usawa wa kijinsia ukiwa kwenye jamii unafaidisha jamii nzima, ikiwa wanaume na wanawake wote katika jamii nzima.
Naitwa Isaya Silungwe, ni mjumbe wa Wanakongo mkoa wa Dodoma. Nilikuwa na mchango kidogo kuhusiana na masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Swala kubwa ambalo tunajaribu kuliangazia, namna gani utegemezi ulivyokuwa na mchango mkubwa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, haswa kwenye hizi jinsia mbili, mmojawapo akiwa na uchumi mdogo, basi tunaona mwenzake lazima amkandamize, hata kwenye mazingira yetu ya kawaida ambayo yanatuzunguka. Hivyo basi tunatamani kuwa na program mahususi sasa kwa hizi jinsia kwenye masuala ya uchumi sasa. Aidha hawawezi kulingana wote, lakini at least kusiwe na ule utegemezi hata 1000 au 500 ambayo inamfanya mwenzake akimwomba 500 aonekane hamna kitu. Basi masuala ya ujasiriamali tunaweza tukasema ni sehemu kubwa ambayo inaweza ikaokoa jamii yetu, lakini pia elimu kwa hizi jinsia mbili kuhusiana na matumizi pia ya hayo fedha na mambo mengine yasiwe kama chanzo cha ukatili kwenye jamii yetu.
Watoto 1500 wanahitaji msaada wa matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI. Heart Team Africa Foundation kwa kushirikiana na JKCI wameandaa harambee itakayofanyika Novemba 2 mwaka huu katika hoteli ya Johari Rotana. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikichangia 70% ya gharama za matibabu ya watoto, na sasa tunahitaji msaada wako wa 30% ili kutimiza matibabu haya. Mgeni rasmi ni Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Tunaomba sekta za umma, binafsi, angels, wafanya biashara, balozi, vilabu vya michezo kuungana nasi. Unaweza kuchangia kupitia akaunti namba zifuatazo: Tia Nuru, Gusa Mioyo, Leta Matumaini kwa Watoto.